Wadau katika sekta ya wahudumu wa maswala ya wafanyikazi wameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya ufisadi katika taasisi za serikali na zile za kibinafsi, wakisema tatizo hilo limeathiri pakubwa utendakazi wa taasisi. Wadau hao wametoa wito kwa wahudumu wa maswala ya wafanyikazi kujiepusha na ufisadi pamoja na vitendo vya utovu wa maadili wanakohudumu kwa ajili ya ustawi wa kijamii na kiuchumi wa taifa hili.
Akiongea wakati wa makala ya 27 ya kufuzu kwa mahafala katika chuo cha mafunzo ya wahudumu wa masuala ya wafanyakazi, Katibu Margaret Kinyanjui alikariri kwamba visa vya ufisadi vimekuwa vikikithiri katika upangaji, usimamizi wa mifumo ya ulipaji mishahara, uajiri, uteuzi pamoja na uhamishaji wa wafanyakazi. Alisema maafisa wanaosimamia masuala ya wafanyakazi ni lazima wazingatie viwango vya juu vya uadilifu na maadili ya taasisi husika ili kufanikisha na kuafikia matokeo bora.
Kile kitu ningetaka kuambia graduates wetu, tafadhali wachunge wasiende kuharibu jina ya HR, kwa sababu tunajua kazini watu wale wanachunga watu katika HR wanapata jina mbaya, kwa sababu pengine kuna wale wanapewa hongo ndio waandike mtu na pengine hata hana qualification.
Matamshi yake yaliungwa mkono na Kasisi Stephen Opio ambaye alikariri kwamba mahafala wapya waliohitimu na kozi za wahudumu wa masuala ya wafanyakazi wana uwezo wa kuzingatia uadilifu ambao taifa hili limekumbana nalo kwa kuhakikisha kwamba mchakato wa kuajiri unafanywa kwa uadilifu na utaalamu wa hali ya juu na wafanyakazi wanaajiriwa kuambatana na utendakazi na kuhitimu kwao.
It is very important for us to be able to understand as HR professionals that actually we are the gatekeepers of the respective organizations under which we operate. And therefore, what we do becomes an example or sets an example for the HR profession as well as the people that we manage within our organizations.
Kuna wanawake wengi katika HR kuliko wanaume, lakini sasa huyu boy child tumewatia motisha. Mimi hata baada ya kugraduate sasa mimi nitakuwa kielelezo kwa vijana wanaume ili waweze kusomea taaluma hii ya HR.
Christine Matunda, Darubini Wikendi.